Dhumuni la mikutano hii ni kukumbushana. Dhumuni la mikutano hii ni kukumbushana. Tunakumbushana safari nzito ya akhera, safari ya kufa, safari ambayo kila mwanadamu awe amejenga alivyopindukia, awe ana usafiri wa kuwashinda wanadamu wote, lakini kwa siku atabebwa na wenzie kwenda kuwekwa kaburini kusubiri siku ya mwisho, siku ambayo wanadamu wote watakusanywa, siku ambayo baba, mama, mzee, babu, jukuu, watoto, siku hiyo itakuwa siku ya kukimbiana kutokana na yale ambayo tumeyatenda hapa duniani. Ndugu zangu, kwanza tumepata bahati kwa sababu leo sitaki niongee sana, kwa sababu kutakuwa na dua.
Watu wote wakae nyuma kule.
Nataka niongee mambo mawili tu.
Piga makelele wote wakae nyuma.
Kwanza nataka niwatahadharishe, hasa nyinyi kina dada, nataka niwatahadharishe.
Na wale
Niwatahadharishe nini? Niwatahadharishe na matapeli wa dunia. Sasa hivi dunia imekuwa na matapeli wengi, wanatumia ugonjwa au maradhi yako kukutapeli.
wewe hapo si.
Dunia sasa hivi kila utakayemuona sasa hivi ni dokta, kila utakayemuona sasa hivi mganga, kila utakayemuona sasa hivi umeishiwa sikio una, anakuambia atakupa sikio. Kila utakayemuona sasa hivi kilema atapata mguu. Kila utakayemuona, yani ili mradi dunia inakwenda ambavyo Mwenyezi Mungu hajaagiza iende, na 90% wanayeathirika ni nyinyi kina dada. Nyinyi kina dada ndio yani mko karibu, yani nyinyi kupokea ni haraka sana. Wallahi wabillah, dunia imeharibika, dunia inaenda mbio, dunia inakimbia. Leo dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, nataka nikupe kitu kimoja tu. Kila utakayemuona mchungaji kwenye TV, kila ukiona, ukifungua ukimwona mchungaji anakuambia naponya, weka mkono wako kwenye TV pale unapoumwa, alafu nenda kufanyia maombi, Yesu atakusaidia. Uongo. Wewe unaumwa malaria, mkono weke kwenye TV utapona? Eti je, kina dada, mbona peke unaumwa malaria, mkono weke kwenye TV utakufa. Unatakiwa uende ukamwone dokta, dokta akupime, aone una wadudu wangapi, akupe dozi utumie upone. Lakini wajanja wamekuwa wengi, wajanja wamekuwa wengi. Kwa hiyo tumekuja tuwatahadharisheni. Hakuna kitu muhimu kwa Allah kama dua. Hakuna kitu muhimu kama dua, kufanya dua. Na leo shekhe, nafikiri ndio itakuwa mara ya kwanza kufanya dua. Leo tutafanya dua kubwa sana. Alafu lingine nataka niwapeni mambo matatu ambayo mane ambayo dunia imefikia mwisho. Kila mtu amwabudu Allah. Dada zangu wengi hamtaki kuswali, sijui mnachotegemea ni kitu gani, sijui hata mnachokitegemea. Unajua mimi sikijui. Wanadamu wameletwa duniani wamwabudu Allah. Wewe ukuletwa hapa kuja kufanya mchezo. Hebu ngoja nikupe mfano. Hebu piga hesabu toka Adamu, toka kaumbwa Adamu na Hawa mpaka sasa, wangapi wako kaburini? Hebu piga mahesabu hiyo. Nataka nikupe taarifa, aliyekufa ni wengi kuliko wanaoishi. Alafu siku ya Kiyama wote tutafufuliwa, kila mtu aende akaeleze amemfanyia nini Allah duniani. Hatari sana. Watu wanapoteza muda pasipostahili kupoteza muda. Adhana inatoka, Watu hawataki kuja kumwabudu Allah. Yuko tayari mtu akae kwenye mpira aangalie mpira kuliko kuja hapa dakika 10 kumwabudu Allah. Na Allah hana matatizo, anasema wewe angalia mpira, iko siku tu utaingia mikononi mwangu, mpira utakuja, tutakuja kuelewana vizuri huo mpira, muda uliopitiza kwenye mpira. Wallahi wa billah, kuna watu hawataki kumwabudu Allah. Kuna watu wameswali Idi hii juzi huu msikiti, wameona kituo cha polisi hawaingii mpaka mwakani. Au uongo shehe? Huu msikiti huu ni kituo cha polisi. Siku ya Idi ndio utamwona mkanzu wake na mkofia kofia na mwaga mwaga maji. Akishaswali hapa haonekani tena mpaka Idi. Idi mpaka Idi. Niliwahi kumuuliza kijana mmoja, nguzo za Uislamu ziko ngapi? Akasema inategemea ukubwa wa msikiti. Halijui hata nguzo za Uislamu ziko ngapi. Idi mpaka Idi linaswali Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hiyo madhumuni ya mikutano hii kwanza ni kuja kuhamasisha kina dada, wadogo zangu, kaka zangu kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe isikilize wewe, kila unalolifanya linaandikwa, kila unalolifanya linaandikwa. Hapa kunaitwaje? Chasimba. Ndio mara ya kwanza mimi kuja huko. Mimi napitaga tu hapa, naondoka zangu, naenda kupanda gari huko, mara huyo nimesafiri, nimeenda Nairobi, wapi. Kumbe na huku kuna wanadamu wanatakiwa wakumbushwe. Wanadamu wanatakiwa wakumbushwe, hasa hii wilaya Kinondoni ina balaa. Wilaya Kinondoni katika wilaya duniani, wilaya Kinondoni katika wilaya duniani inayoongoza kwa maovu, wilaya Kinondoni. Mitume wote wako huku, mitume wako huku, mitume wote wakipesile, wakipumputi, wakifutufutu, wakijirijiri, wote wako huku, wote
Mwamposa.
wote. Yani hebu dadangu sikiliza nikwambie. Yani kuwe na mtume sasa hivi alafu Muhammad anakuwa nani? Yani kuna mtume baada ya Muhammad. Hivi wewe uone unatapeliwa? Na kuna wengine mlishaenda Kawe hapo. Haki ya Mungu na hapa, wallahi wabillahi watallahi, Kawe mmeenda mpo. Kama naogopa nisuteni. Mpo ampo wengi. Unaenda kupanda basi, unaenda Kawe kwa mtume mpya. Yaani ukienda kule umekamilisha yote aliyekuja nayo Mtume Muhammad, ukifa finali jahannam. Hiyo ndio taarifa nataka kupa mpya, wewe ulikuwa una. Wewe unamwacha mtume, mtume kafundisha kila kitu. Angalia, mtume kafundisha dua ya kuingilia chooni, ya kutokea, ya kulala, kujiangalia kwenye kioo, ya kunani, yaani kila kitu mtume kafundisha dua, dua zote. Ukitaka kutoka nyumbani mtume kafundisha. Ukitaka kuingia sokoni mtume kafundisha. Ukitaka kuvaa nguo mpya mtume kafundisha. Ukitaka kula mtume kafundisha. Ukimaliza kula mtume kafundisha. Wewe una matatizo gani wewe mpaka kwenda sehemu nyingine? Wewe una matatizo gani? Kuoga janaba mtume kafundisha dua. Wewe tulia wewe.
Ali ile kukae kule nyuma kwa.
Kuoga mtume kafundisha. Kwa hiyo lengo la mihadhara hii ni kuja kuambieni ni marufuku kwenda kwa mtu usiyemjua, mtu ambaye hata kushika udhu hajui. Wewe mtu hajui kushika udhu atakuombea dua wewe litakubaliwa. Mtu kushika udhu hajui, kuoga janaba hajui, wewe unaenda kukuombea dua wapi na wapi? Mnaacha mashehe kama hawa. Umemwona huyu shehe huyu hapa, huyu shehe anaweza akakuombea dua ukashangaa, lakini kwa kuwa nyie muamini, unatoka hapa Chasimba unasubiri basi pale unafika kule afu unaunganisha Kawe. Nikisema Kawe kila mtu anajua, au nyie hamjui? Mnajua si mnaendaga, mtaachaje kujua? Mnajua. Sasa nataka nikwambieni, ukatazi kwenda Kawe. Kama unaotaka moto we nenda, Tunapeana taarifa kabisa.